Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa ba'd. Tunashukuru tupo mwishoni wa mwezi wa Shaaban ili tuikabili Ramadhani. Kwa kweli tunamwomba Mwenyezi Mungu atuoneshe na atupe ladha na umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ina mambo yake. Miongoni mwa mambo yake inaleta testi ya vyakula, ile kukaa njaa ile wakati wa kuftari, hata yale maji unayamisi, unapania chakula. Na tumeelezwa asaimu laha farhatan, anayefunga ana furaha mbili. Ya kwanza ni furaha wakati ya kiftari pale. Sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu cha kwanza atusimamie tufuturu futari nzuri nzuri, isiwe za kuchimba peke yake, magimbi, viazi, miogo ambayo vinatia kiungulia. Tupate naftari wanasema za mafuta, za kukaanga, za nyama, za samaki. Kumebakia kama siku 5-6 hivi Ramadhani hiyo inakuja. Lakini pia hata tusiogope, ayama maadudati au ayami maadudati, ni masiku machache tu basi, ni juzi tu, huwezi amini. Yaani ni juzi tu tumesoma kisa cha Isra wal Mi'raj kwamba ilikuwa Rajab. Yaani Shaabani ilipopita hata sijui imepitaje pitaje, ishaisha. Basi hata hii Ramadhani ni jina tu. Hii Ramadhani ni jina tu, lakini tahamakia utaona na yenyewe ishapita. Kwa hiyo Ramadhani itakiwa pia tujiandae kihali, tuwe tumeweka akiba, japo haya hayasemwi leo, tushachelewa. Manake Ramadhani wanasema inajitaka yenyewe, inajipenda yenyewe. Saa nyingine kuna kazi ukiitiwa juani uziwezi na saumu. Sasa wale wenzangu na mie makuli wa mizigo na mikokoteni ile, naweza hata ukafa. So sharia ya Kiislamu inasema mfanyakazi pia kipindi hicho apunguziwe kazi. Sasa na wewe itabidi ujipunguzie kwa maandalizi ya mapema. Lakini pia kuvaa, watoto itakiwa wavae mapema kipindi hichi. Watoto wavae mapema kipindi hichi, wapendeze. Shauri ya Ramadhani. Lakini pia tujiandae kwa taa. Tujiandae kwa taa. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana, tusirudi nyuma, tusome Qur'ani kweli kweli, na tumuombe Allah ikisha tu Ramadhani tuendelee kuishi kama Ramadhani tulivyokuwa tunaishi. Sasa hivi tu watu watakuwa wema kweli kweli, misikiti itakuwa inajaa kweli kweli, kwa sababu ya huda, uongofu ule wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maneno mengi tushamaliza msikitini kuhusiana na mwezi mtukufu wa Shaabani. Na Shaabani tunasikitika, hiyo inatuaga. Kwa heri Shaabani, kwa heri insha Allah tutaonana na we tena mwakani. Lakini pia Jambo la mwisho, siha ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo havitaki njaa, na vidonda vya tumbo vinavyomuuma mtu vina dalili, isipokuwa zile dalili mtu hagundui. Dalili ya kwanza, ukiwa unakula afu ushibi, unaona tumbo linajaa tu, lakini hushibi, wewe ni muhanga wa vidonda vya tumbo. Lakini pia dalili ya pili, kukosa usingizi, usingizi au haulali, hiyo ni vidonda vya tumbo. Lakini pia baadhi ya vyakula ukila tumbo linajaa, chips, wali ule mweupe, maharage, lo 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 lo, pilau, tumbo linajaa kama ngoma. Au ukikaa kwenye feni au kwenye AC linajaa mpaka huna raha, basi tambua wewe una vidonda vya tumbo. Dalili ya 8 au ya 7, kinywa kutoa harufu sana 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 sana. Piga mswaki lakini bado shekh, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Namba 9, baadhi ya vyakula ukila unapata maumivu ya tumbo. Kila pilipili tumbo linauma, kila maharage tumbo linauma, hivyo vidonda vya tumbo. Lakini pia kuumwa na mgongo na kiuno au bega au moyo kuuma sana, vichomi, hiyo dalili namba 10 ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Lakini pia acidities, kucheua mpaka kutoa povu, kila saa unapiga mbwewe kidogo mpaka unaona aibu mbele za watu. Hii pia ni athari ya vidonda vya tumbo. Kizunguzungu na kujisi kupepesuka, hivyo vidonda vya tumbo pia. Hasira kali sana, yani una hasira kitu kidogo, wala si cha kugombana shekh. Waweza ukampiga mtoto mpaka ukakaribia kumuua, unajiona vipi unafanya hivi? Mke kidogo tu utaka muachane, kumbe vidonda shekh. Yani unashindwa. Kuna magonjwa yanaleta hasira, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya sukari, mtu wa sukari ana hasira, magonjwa ya kiharusi ya kupooza, mtu alopooza ana hasira sana, na mtu wa vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vina hasara, waweza ukaua kwa kupiga, waweza ukatoa talaka. Maradhi ya vidonda tu, yani haya hayatakiwi kabisa, usiyachukulie sawa kabisa madonda hayo. Kwa mwanaume ndo hasara zaidi. Dalili nyingine, kukosa nguvu kabisa tendo la ndoa. Mtu anaweza kukosa nguvu kwa sababu ya maradhi mengine, pressure, sukari, gauti, vidonda vya tumbo. Mtu hawi mzima kwa mke wake. Unajua tumbo ni injini kubwa kuliko vile unavyofikiria. Si unaona hata ukiumwa kichwa unakunywa dawa inaenda wapi? Wewe una kidonda lakini unakunywa dawa inaenda wapi? Ndio maana kulikuwa kuna China ukiumwa anakupiga sindano tumboni. Peleka dawa kwa haraka. Ina maana pale pana connection ya kila kitu. Kwa hiyo tumboni pakishambuliwa ni hatari sana. Lazima mwili, si unaona sasa maradhi yote haya niliyoyataja asili yake ni ule utumbo tu umeshambuliwa na vidonda, basi mwili wote umeharibika. Shida ipo tumboni, inakuja kwenye moyo na kichwa, hasira, unatoa talaka. Umeona habari hiyo? Shida iko tumboni, huku unatoka bawasiri. Shida iko tumboni, unakuta kichwa kinauma, pia vinaumiza kichwa. Shida iko tumboni, unaona upati usingizi, macho yanakauka tu hivi. Shida iko tumboni, bega, moyo, kiuno, mgongo. Madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo. Na yakikithiri, saa nyingine ukishika nywele zako hivi zinakuwa kama katani, zinalia hivi. Nini hichi? Vidonda. Japokuwa hata malaria ikipanda kichwani inakuwaga hiyo hali. Inakuwaga hiyo hali. Sasa ukiwa na vidonda vya tumbo, kuna vyakula vizuri unaviacha. Mfano maziwa na vidonda vipatani kabisa. Ukinywa maziwa yanajaza gesi sawa sawa na unababua sasa kule kwa vidonda.
Labda iwe mtindi, lakini maziwa hayakukubali kabisa. Maharagwe yalivyokuwa matamu hayakukubali. Machungwa akiwa ya uchachu umekwisha. Na dalili mbaya kabisa ni kutapika na kuharisha damu. Hivyo vimekuwa chronic sasa, ulcers chronic. Ukifikia stage hiyo unachungulia kaburi. Kuna watu njaa kwao ni hatari. Mtu wa sukari, njaa ikimuuma inaweza ikashuka ile akapotea sasa hivi. Mtu mwingine wa madonda ya tumbo. Ndio maana Allah akasema baada ya kuona hali kama hizo, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Mtu akiumwa vitu kama hivyo au safari, siku nyingine atalipa saumu. Sasa kinachotakiwa wale watu wa vidonda, mwezi huu si unajua bwana, kwa mwaka mara moja tu, na kufunga ndani ya Ramadhani bwana ni bora sana, ina utamu kuliko ukafunga nje ya Ramadhani. Si unajua Ramadhani ina utamu wake, hasa pale mnavyohesabu chungu cha ngapi, cha 27. Idi kesho kutwa. La ilaha illallah, Idi hiyo kesho kutwa, wanafurahia. Ukienda pale tarawehe, umetoka kuftari sasa unaenda kusali isha, baada ya isha at-tarawih. Umeona tarawehe maana yake sala ya raha, sawa, ni raha ile. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, vinaanza kushuka vitu. Umeona, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Hii ya ngapi? Hii ya ngapi? 12. Kajua 16. Sasa mpaka saa nyingine kuna zile sura ndogo ndogo na kuna juzuu nzima nzima. Sasa mpaka unauliza msikiti gani wasali juzuu nzima nzima? Ukifika ile imani inapanda. Sasa angalia, mchana nilikuwa nimefunga, halafu saa hizi nasali tarawehe, usiku unakula daku, yani unajiona uchamungu ule unakuja. Lakini wallahi, ili uheshimu mwezi ufunge. Lakini kama una udhuru ile mchana, hata ukila huna raha. Yani kweli umeruhusiwa, lakini nakula namna gani? Vipi watu wote wanakuangalia, unaona nitaonekana sifunge. Kuna mwaka nilisafiri si mbali, Tanga hapo, ilikuwa ndani ya Ramadhani. Basi nilipanda basi, ndani ya basi kukawa sasa kumewekwa TV, na ile TV inaonyesha picha za wana music chafu chafu. Na miongoni mwa vitenguzi vya Ramadhani, an-nadhara bishahawat, kutizama kwa matamanio. Haimaanishi ukiona ndio utakuwa umepuuza, jeuri hiyo una. Sasa kwa sababu ni kipande, ni masaa, sasa unakuta inakwenda, baadaye ile hali unakuta unaizoea. Sasa nilibanwa, mbele yangu kuna TV, nikasema hii TV siangalii. Huku kulia nilokaa naye kavaa kichupi, mdada huyo, nikasema hii shughuli. Huku kushoto kuna mzigo umenibana umekaa hapa. Alafu gari imejaa, mbele kuna dada naye kashikilia pale, nikasema acha nimpishe akae hapa. Hapo mbele ndo kabisa kumekaa vitu vya hatari hapo. Unajua nilisemaje? Nikasema ehe, sisi wengine wabishi, lakini ubishi haufai. Si tumeambiwa ukiwa safarini fungua. Unaona nateseka afu naiharibu saumu. Nikasema sasa hapa saumu yangu ishajeruhiwa sana, wacha niftari. Nilivyofutari sikumbuki kama niliftari, lakini pia ilinibidi niendelee kubaki na njaa. Maka ile kusema tu nafungua, Sasa yule konda amesuka marasta, amevaa katakei, najua ni muhuni fulani, tena hata si Muislamu, kumbe ni Muislamu. Umeona ana maringi maringi humu, yani msela, si unajua ile check bob. Anasema mwanangu saumu ya leo imenikamata, nikasema du. Sasa huyu mwenyewe, alafu mimi ndo nimetinga nguo zangu, kafunga mimi kila itakuwaje? Nikasema itabidi nikaushe tu. Habari yake nzito. Kwa hiyo pia hata ukijipa uhuru, nitafunga nje ya Ramadhani, huwezi kula kwa uhuru Sheikh. Watoto wako wenyewe wakikuona baba hujafunga utaona hii shughuli. Sasa yote haya ya nini? Lakini ukifunga ndani ya Ramadhani kuna raha yake, na usipobaki na saumu, miko ya Ramadhani huichungi. Utakuwa Ramadhani lakini na matamanio vile vile, unaweza ukaongea lugha chafu na yote haya. Ramadhani ni kulia. Ramadhani ni chuo ambacho tunakuja kujifunza tupate uchamungu. Na kweli umwezi ile uexpensive wake, yani hii ni injini ambayo ukiipatia vizuri inakusukuma hii miezi 11 unaishi vizuri mpaka Ramadhani inaokuja. Unajua kuna baadhi ya watu walikuwa hawaswali kabisa, walianza kuswali Ramadhani ya mwaka jana, basi wameendelea bwana mpaka Ramadhani hii. Kuna watu ilikuwa darasa hawakai, ilivyokuja Ramadhani wakaunga. Kuna watu kanzu ugomvi, ilipoingia Ramadhani wameunganisha. Kuna watu kufunga wanaona hawawezi, lakini da kashamaliza siku 30 sijui 29, basi Jumatatu Alhamisi kwake simple. Kwa hiyo kivyo vyote itokee dharura, lakini tunasema bwana, Ramadhani lazima. Hata kama kuna safari mida mwajafa mtu, akhirisha ili usipate sababu ya kufungua. Nitasafiri nje ya Ramadhani. Ramadhani inajitaka peke yake. Miongoni mwa maandalizi si kwamba ni kusahau tu kuuza dawa, la kweli hii injini kufunga ni hapa Asema saumu haqiqiyu yusibu albatni wa yataatharu alqalbi. Ile saumu uhalisia wake inanyonga tumboni, lakini faida yake na lainisha moyo. Njaa inapiga hapa, si kwamba ipigi, inapiga kweli kweli, sawa eh? Lakini moyo unapata faida ya uchamungu. Sasa hii sehemu ya fil mi'da lazima tupate dawa, hata kama si kwa Sheikh Uthman, lakini hapa lazima dawa. Tena Ramadhani ya mwaka huu inshallah nahisi nitaenjoy, wallahi nahisi nitaenjoy kwa sababu Ramadhani ya mwaka juzi na jana nimefunga lakini nateseka. Kila siku na dawa yangu ya madonda lazima niinywe. Na mimi shauri ya ule ubize na sahau ule muda akula. Na kwa bize sana. Nachelewa sana kulala. Maana kuna vitu vinasababisha mtu apate alsa. Mawazo. Punguza mawazo, japo mawazo hayapunguziki. Ili mawazo yapunguzike, kubaliana na hali. Usiwe mbishi. Mmeachana. Kuna njia za kumsahau alokuacha hata kama inauma. Cha kwanza ukubali kwamba umeachwa. Sasa wewe utakagi. Wewe ushaachwa, afu unasema mwenyewe atanitafuta. Si hashakuacha. Hakutafute kwa kipi? Kitu cha pili itakiwa ujipe hope kwamba pamoja na yote nilompenda hakuwahi kunipenda kama mimi nilivyompenda. Lazima ujipe amali hizo. Kuna vitu tele. Sasa hapo utajitahidi, mawazo yatafanya nini? Yatapunguzika. Kitu cha pili, unywaji wa maji hafifu. Maji unakunywa kidogo. Kama leo hata robo hujanywa shekhe, vidonda vinakuachaje? Lakini pia kitu cha tatu, kupuuza usingizi. Hamna sababu ya msingi unalala saa 6, saa 7. Hata iwepo sababu ya msingi, lakini jitahidi, kwa sababu mtu itakiwa alale masaa 9 mpaka masaa 7 kwa ajili ya afya, kwa ajili ya afya. Kitu chengine, kukaa njaa. Kukaa njaa kwa haraka kunasababisha kuleta vidonda. Lakini pia Unajua hata gari tenki ikiwa haingii mafuta, the end inaanza ile gari kufanya nini? Ile gari unakuta mwisho wa yote inaanza kupata kutu kwenye tenki hilo. Lakini pia kutumia vitu ambavyo si sahihi kama vinywaji vya gesi, madawa yenye kemikali kali zinaathiri utumbo na ukatengeneza madonda ya tumbo. Pamoja na Ramadhani kwa umuhimu wake, lakini tukumbushane na dawa hizo. Mimi dawa ambayo nilitumia sana na mpaka sasa hivi naitumia, hata jana nimeitumia, naitumia tu kama kinga. Hii dawa kwa kweli nimeitengeneza mwenyewe, lakini naiheshimu sana hii dawa. Hii dawa mara zote naifagilia. Ziko nyingine pengine nzuri kuliko hizi, lakini hii yani ukiinywa, miongoni mwa vitu ambavyo napenda, ina harufu kama udongo fulani hivi wa kule kwetu Tanga. Si unajua kina mama pia kuna vitamin zikikosekanaga wanakula udongo, kuna harufu fulani. Au mtoto ule udongo una harufu yake. Kamvua kakipiga kuna harufu fulani hivi ya udongo. Kuna baadhi ya harufu zinaendana na madini mwilini. Hata diesel au petroli ikichomwa vizuri huwa inanukia vizuri. Mtu anapenda kusikia ule moshi wa gari. Basi hii kwa sababu kuna mmea unaitwa mwegea ndani, ukinywa ile testi yake, yani kuna harufu fulani. Hicho cha kwanza. Cha pili, haina uchungu kabisa. Lakini cha tatu, yani kwa haraka tumbo lilikuwa limejaa, yani inaacha hapo hapo kwa sekunde. Cha nne, una maumivu yale ya tumbo one time. Lakini cha tano, maradhi mengi inatibu, maradhi mengi sana. Wajua hii hata watu wa figo nawapa tu, nawabadilishia stika tu. Watu wenye matatizo, iwe kidney stone, mawe kwenye figo, iwe uvimbe wa figo, iwe bakteria katika figo. Lakini pia inaongeza nguvu kwa wale watu wenye kiharusi, pia tunawapa dawa hii. Lakini pia dawa hii kwa mtu mwenye mchafuko wa damu inatibu allergy za ngozi zote. Shortcut mambo yake ni mengi. Lakini pia inaleta hamu ya kula. Kama watu wa figo hawana hamu ya kula, hawana ladha ya chakula, wanakula tu alimradi. Hii inaitwa amradhu batnia. Hii amradhu batnia itumie shekhe wetu, utaona itakusaidia. Namba mbili yake inaitwa Majmua albutuni. Hii ni namba mbili yake. Hii nzuri sana hii sana. Alafu hii ni mmea mmoja tu. Humo mna mimea kama sita. Hii mmea mmoja tu. Lakini konki kweli kweli huu mmea. Hii zamani ndio dawa yetu ya kwanza kabisa kabla hizi zote. Sawa, eh? Ni nzuri sana. Yaani inafanya vizuri, ila mi huwa napenda sana hii. Kwa hiyo tukasema dawa hizi za vidonda ziko namba tatu. Namba moja inaitwa amradhu batnia, namba mbili inaitwa majmua albutun, ya mwisho inaitwa fil ma'da. Imepewa dawa la hiyo tumbo lenyewe. Fil ma'da ni sehemu inayopokea chakula, eh? Fil ma'da. Hizi dawa hizi bwana, nitakwambia ukichukua moja tu umepoa. Lakini kama mwathirika wa madonda, kwa sababu madonda ni ugonjwa mkubwa, chukua zote, sema hii namba moja, anza na hii, kisha kunywa hii namba mbili, hii namba tatu. Kila moja kuna kunywa kutwa mara tatu, au unaweza ukanywa hii asubuhi, hii mchana, hii jioni, hii pia ni sawa. Isipokuwa dawa hizi utakapozipata, dawa yoyote ukinywa na kinywaji baridi, ile dawa inakufa. Lazima utumie supu au maji moto au chai ya moto kidogo. Hasa uji ndio kitu kizuri kwa dawa, kwa sababu uji haibakizi, unakunywa yote, na yale machicha usichuje, ndio dawa yenyewe hiyo. Hizi dawa hizi mimi nitakwambia kitu kimoja, kama una tabia ya gesigesi au vile vidonda kwa mbali, au unaambiwa una michubuko au unaambiwa una yule mdudu wa H. pylori, hii dawa hii chukua tu hii. Kila ukifunga jioni, ukifuturu, tumia hii. Basi mwenzenu sasa hivi nimeviweza vidonda, Nikiona nimecheleweshewa chakula tu, naambia nikorogeni dawa yangu ile mara moja na kunywa. Najua nimesave. Najua nimesave. Nafikiri ile mtakuwa mmenielewa sana sana. Mtakuwa mmenielewa. Na popote ulipo tunaweza tukakutumia inshallah. Wajua uzima ndio kila kitu.